Asante. Mimi ni mwandishi pia wa vitabu, lakini kwa kitabu ulichokiuliza kinaitwa kitabu cha Damu Isiyo na Hatia. Kitabu hichi kinamuhusu mwanasiasa mmoja anaitwa Alphonce Mawazo ambaye yeye alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Geita, na alikuwa pia mwenyekiti wa kamati ya hamasa kanda ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo mwaka 2015 tarehe 14 ya mwezi wa 11 alivamiwa na watu na akapigwa visu na mapanga na mawe, mashoka na kadhalika, na hatimaye ilipofika saa 9 alasiri alipoteza maisha. Kwa hiyo mimi na rafiki yangu John Pambalu ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa tuliamua kuandika kitabu kuhusu Alphonce Mawazo kwa maana ya falsafa zake alizoziamini, misimamo yake, hoja zake na maisha yake kwa ujumla tangu akiwa mtoto mpaka mauti ilipompata. Naam, kitabu lengo lake kubwa kinahamasisha zaidi falsafa zake. Alphonce Mawazo alikuwa ni mwanasiasa ambaye aliweka zaidi maslahi ya wananchi mbele au maslahi ya watu wengine mbele kuliko ya kwake. Pamoja na umaarufu wake, pamoja na harakati zake za kisiasa, lakini alitoa kipaumbele zaidi kwa wananchi. Naweza nikatoa mfano mmoja. Akiwa diwani wa jiji la Arusha kule kata ya Sombetini, Alphonce Mawazo alikuwa akiwapa ruhusa wananchi, hasa wazee sana, wanawake, wajane pamoja na watoto ambao wana matatizo kwenda kwake. Kwa hiyo alikuwa anatumia zile posho zake za udiwani kuwapatia fedha hizo kwa ajili ya mahitaji. Na hata wale wanafunzi ambao walishindwa kupata karo ya shule kipindi hicho kabla ya elimu bure kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, yeye alikuwa akiwalipia karo. Na hiyo ni njia mojawapo inayoonyesha kwamba Alphonce Mawazo badala ya kutumia hizo posho kwa maslahi yake pengine na familia yake, lakini alitumia hizo fedha kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Mfano mwingine ni mwaka 2010 kuelekea 11, wabunge wa Chama cha Mapinduzi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa wanaomba kuwe na ongezeko la posho. Alphonce Mawazo akiwa kama diwani wa chama hicho hicho aliwapinga wale wabunge kwa kusema kwamba badala ya kuongezwa posho, basi hizo posho zielekezwe kununua madawati kwa wanafunzi ambao wanakaa chini, zielekezwe kununua madawa, zielekezwe kununua pembejeo za wakulima na kadhalika. Lakini baada ya kuona wabunge wa Chama cha Mapinduzi bado wanaendelea kudai posho hizo, aliwakusanya wananchi na kuwashawishi kutoka kwenye kata yake, wakavaa magunia na kuanza maandamano pale jijini Arusha kwenye kata ya Sombetini kupinga ongezeko la posho, kwa maana kwamba alitaka hizo fedha ambazo zilikuwa ziongezwe kwa wabunge ambao kwanza walikuwa na mishahara mikubwa pamoja na posho nyingi, wanapotaka kuongezwa tena wakati wananchi bado wanakaa, wanafunzi wanakaa chini, wananchi wanakosa dawa hospitali, barabara za vijijini na mijini zingine hazipitiki, basi aliona ni bora akaweka maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi ya chama chake, lakini maslahi yake binafsi.
Kwa nini damu isiyokuwa na hatia?
Damu isiyokuwa na hatia kwa sababu Alphonce Mawazo hakuwa jambazi wala hakufumaniwa na mke wa mtu kwamba angeweza kuuawa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mtu ambaye anaweza kufumaniwa na mtu anaweza kuuawa, na akauawa, watu wakasema kwamba aliuawa kutokana na pengine tunasema kwamba hasira, na kesi yake inaweza ikawa kuua bila kukusudia. Lakini Alphonce Mawazo alikuwa mtu mwema, hakustahili adhabu ya kifo. Ndio maana tulisema ni damu isiyokuwa na hatia, kwa sababu yeye hakuwa ni mtu ambaye pengine alikuwa ni mwasi au muhaini au mkorofi au ambaye alikuwa anahatarisha amani ya nchi. Hapana, alikuwa ni mtu mwema. Kwa hiyo ndio maana tunasema his blood was innocent, damu yake ilikuwa ni haina hatia.
Wapo wengi ambao pengine wamekumbwa na kadhia za namna hii. Kwa nini mlimlenga Alphonce Mawazo pekee? Kwa sababu ni mwanachama?
Hapana, Hatujamlenga huyo. Tumeandika kitabu kwanza, labda niseme hivi kwamba lengo kubwa la kitabu hichi ni kwamba Alphonce Mawazo, kama nilivyosema awali, kwamba alikuwa ni mtu wa watu. Alphonce Mawazo alilea vijana, vijana wengi sana. Kwa mfano, vijana wengi amewaingiza kwenye siasa, lakini pia aliwapa maono yake na mitazamo yake na uongozi wake. Kwa hiyo watu wengi sana wali. Kwa hiyo zao mojawapo ni mwandishi mwenzangu ambaye ameandika, kwa mfano John Pambalu ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana, ni mwanafunzi wa kisiasa wa Alphonce Mawazo. Lakini pia alishirikiana na wanasiasa wengine wakina Wenje, Godbless Lema na wengine. Kwa hiyo alikuwa ni mwanasiasa ambaye alifanya kazi kubwa ya kisiasa ambayo tuliona anafaa kuandikwa historia yake. Lakini jambo jingine ambalo lilikuwa ni sababu ya kuandika historia yake au kwa kitabu kuhusu yeye na tukichagua watu wengine ni kwa sababu tulikuwa naye ukaribu. Tulikuwa ni mtu ambaye mimi naishi naye kijiji kimoja, tumekaa naye pale, kwa alikuwa ni mtu ambaye nilimfahamu vizuri. Na hiyo ikanipa nafasi ya kuandika hicho kitabu. Lakini sababu nyingine ya tatu ya kwa nini tuliandika kitabu ni namna ambavyo ni mwanasiasa aliyeingia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa miaka mitatu alifanya mambo makubwa sana. Jambo kubwa la kwanza ambalo alilifanya Alphonce Mawazo ni kushiriki katika operation ya Chadema ambayo ilikuwa inaitwa Movement for Change au vuguvugu la mabadiliko. Yeye alishirikiana na wanasiasa wakubwa Dr. Slaa pamoja na Freeman Mbowe na wengine. Walifanya kazi kubwa sana ya kisiasa kule Lindi na Mtwara, na baadaye wakaenda Morogoro na baadaye Iringa, na kwa namna nyingine alishiriki kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni kazi mojawapo ambayo ilimfanya yeye kuwa maarufu. Lakini jambo jingine ni kwamba Mawazo aliaminiwa na Chadema kwa mwaka 2012 tarehe 27 mwezi wa 4, alafu tarehe 28 siku 4 baadaye alipewa heshima ya kushiriki hiyo operation ya Movement for Change. Lakini baadaye 2014 kulitokea chaguzi ndogo za ubunge jimbo la Kalenga ambalo alifariki mbunge wa CCM alikuwa anaitwa William Mgimwa ambaye pia alikuwa waziri wa fedha. Alipofariki ulitokea uchaguzi mdogo. Chadema ilimpa heshima ya kuwa campaign manager wa Grace Tendega ambaye alikuwa mgombea ubunge wa Chadema kwenye jimbo hilo. Lakini pia mwaka huo huo ulitokea pia uchaguzi mdogo kule Chalinze ambapo mbunge wa CCM alikuwa anaitwa Bwana Mdogo alifariki. Lakini pia Chadema kwa sababu ilikuwa inamwamini Mawazo kwa sababu ya spirit yake, uwezo wake wa kujenga hoja, utashi na sauti ya kimamlaka, ilimpa tena nafasi ya kugombea tena, I mean kuwa campaign manager wa mgombea wa Chadema kwenye jimbo hilo la Chalinze mwaka 2014. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa muda mfupi sana ndani ya miaka mitatu aliyoingia Chadema alifanya mambo makubwa. Kwa hiyo sababu hizo zilitushawishi na kufanya tuandike kitabu kuhusiana na yeye.
Na kuna baadhi ya wanachama pia na wasio wanachama wengine ambao mpaka sasa bado hawapo, kina Ben Saanane. Mna mpango gani kuhusiana na hawa pengine kuweka historia zao?
Naam. Kwanza nikubaliane na wewe kwamba kuna watu wengi ambao pengine wamepotea. Kuna watu wengi wamepotea kama mwandishi Azory Gwanda na wengine, Ben Saanane uliyemtaja, lakini huyo alikuwa ni mwanasiasa, na wengine wengi. Niseme tu kwamba mimi ni mwandishi na naandika kitabu kingine kinaitwa Katiba Serikali ya Awamu ya Tano na Umuhimu wa Kudai Katiba Mpya, na kitabu kingine tunakiandika mimi na Ansbert Ngurumo ambaye pia ni mwandishi mwenzenu. Tunakiandika kitabu kingine kinaitwa Safari ya Chadema 1992 mpaka mwaka 2022. Kitabu hicho kinaweza kutoka mwezi wa 5 au wa 6. Humo ndani tumewaeleza wengi akiwemo Ben Saanane, tumemweleza pia Msafiri wa kule Arusha, mauaji pia ya wanasiasa Arusha tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2011. Pia tumeeleza vizuri sana kuhusu mabomu ya Soweto yaliyojitokeza pale, lakini pia tumezungumzia habari ya mauaji ya mwandishi Mwangosi David Mwangosi pale tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2012 na wengine. Kwa hiyo tulianza na huyu, tutaendelea na wengine.